Chebisaas amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi baada ya mwalimu wake wa masomo ya tarakilishi Nwirathi kumpiga vibaya kwa kupuuza maneno ya mwalimu. Mwanafunzi huyo alipata majeraha ya kichwa na mgongo. Baada ya tukio hilo, wazazi wake wanasema kuwa mwalimu huyo aliwapigia simu asubuhi ya Jumanne na kuwaambia kuwa wakujie mwanafunzi wao na kumpeleka hospitalini. Kulingana na mtetezi wa haki za binadamu Kimutai Kirui, mwanafunzi huyo aliadhibiwa kupita kiasi na sasa anataka Wizara ya Elimu kuingilia kati swala hilo.
Pigiwa simu last week na mtoto akaniambia, nasikia maumivu mwili mzima, tafadhali kuja unichukue. Na juu ilikuwa ni usiku, nikajaribu kumpembeleza mtoto alale, atulie hadi asubuhi, ndio tuone kama naweza fika shuleni kumchukua hospitali. Nilipofika Thursday asubuhi, nikangoja simu ya shule na nikaassume mtoto ako sawa. Only kupigiwa simu na principal masaa ya saa 8 kuniambia mtoto ako mgonjwa, anasema aliadhibiwa na amekasirika. So alikuwa anaomba nifike shuleni niweze kumuongelesha at least atulie juu msichana ni candidate anafaa kufanya form 4 this year.
Nayo ni zile tremors kwa kichwa, ni continuous na zinapotea tu akilala, but akiwa awake zinakuwa mingi. Alafu pia anakuwa na difficulty akitembea, unaona ana drag mguu.
Kwingineko.